Na mwafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Klabu ya Young Africans tunafahamu kwamba walikuwa na striker wao bora kabisa. Huyu ni fundi wa kuingiza mipira nyavuni, si mwingine ni Fiston Kalala Mayele. Na sasa hivi tunafahamu kwamba Fiston Mayele baada ya dirisha kubwa aliweza kujiunga na klabu ya Pyramid ya pale nchini Misri, na hivi sasa tunavyozungumza ni mchezaji wa timu ya Pyramid. Lakini bwana Fiston Mayele alikuwa anavumilia mambo mengi mno baada ya kuondoka katika klabu ya Yanga. Kumbe kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga na viongozi wa Yanga walikuwa wana maombi mabaya kwa mchezaji huyo, wakimwombea kwamba kule nchini Misri katika kikosi cha Pyramid aweze kufeli, yani adropu kiwango ili aweze kurejea katika kikosi cha Young Africans. Na hiyo imetokana baada ya Fiston Mayele kuweza kutoka hadharani kwenye Insta story yake na kuweza kuzungumza kwamba kuna baadhi ya kiongozi wa Young Africans ameweza kuzungumza hivyo hadharani. Alimwambia mmoja kati ya viongozi wa Azam ambaye huyo Azam baada ya kucheza na Dodoma Jiji kule mkoani Dodoma, kiongozi huyo wa Young Africans ameweza kumwambia mmoja kati ya viongozi wa Azam kwamba Fiston Mayele kule alipo hatoweza kufanya kitu chochote, yule ni lazima atarudi Jangwani tu, hakule hafungi na hawezi kufunga. Ninachoambia Fiston Mayele atarejea Jangwani. Baada ya huyo kiongozi wa Yanga kuweza kusema hivyo, sijajua kama ni kwa masiara au kwa namna gani, yule kiongozi wa Azam ameweza kumfikishia ule ujumbe Fiston Kalala Mayele kwamba wenzio wanakuombea mabaya ufeli ili urudi kujiunga na kikosi cha Young Africans. Sasa kiujumla Mayele anamshukuru mtu ambaye alimwambia na alisema kwamba nitafikisha ujumbe ataupata kwa alichokisema kwamba nimekisikia. Lakini hatimaye ni kweli Fiston Mayele ametoka hadharani na kuzungumza hilo, na huyo mmoja kati ya viongozi wa Yanga tayari ashajijua. Lakini swali linakuja, je, huyu kiongozi wa Azam alimfikishia taarifa Fiston Mayele kwa lengo lipi? Kwanza lazima ujue unapopeleka taarifa sehemu kuna lengo ambao unalilenga. Je, lengo lake ni lipi? Ukweli ni kwamba huyu kiongozi wa Azam amefikisha zile taarifa kwa Fiston Mayele, alidhani ni kweli kwamba Fiston Mayele kule hapati namba na kweli hafungi. Kwa hiyo kwa vyovyote Fiston Mayele atahitaji kurejea kwenye ligi ya NBC Tanzania Bara ili aweze kurudisha kiwango chake. Lakini sasa kama akirudi Tanzania, inatakiwa arudi kwenye kikosi cha Azam. Je, atarudi kwenye kikosi cha Azam ikiwa maisha ya mpira ya klabu ya Young Africans aliweza kuenjoy kwa kipindi chote? Kwa hiyo ni lazima nifikishe hizi taarifa ili hata yeye akitaka kurejea nchini Tanzania asitamani kurejea Yanga, kwa sababu viongozi wa Yanga ndio wanayemuombea mabaya, au kifupi viongozi wa Yanga wanaweza wakamuombea mabaya mno, yani kwa kumloga. Hiyo ni njia rahisi ambayo aliyoitumia ili Fiston Mayele akirudi asiweze kurudi Yanga, ili arudi katika kikosi cha Azam. Hilo ndio lengo la huyo kiongozi wa Azam ambaye alimfikishia taarifa Fiston Mayele, na taarifa zimefika na Fiston Mayele ametoka hadharani na kuzungumzia hilo jambo. Kiukweli kwa namna moja ama nyingine, kama ni wewe, kama ni Fiston Mayele, ukisikia taarifa hizo kiukweli zinauma. Zinauma kwa sababu wewe umefika, malengo yako bado hayaendi kama unavyotaka, then kuna mtu anakuombea hayo ili urudi kule nyuma ulipotoka. Baada ya wewe malengo yako kwenda mbele, kuna mtu anakuwazia urudi kule nyuma ulipotoka. Binafsi lazima ujisikie vibaya kwenye uhalisia, lakini ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo na yeye lazima atulie na discipline, aweze kuangalia atafanya nini, asiwe mchezaji wa mitandao, kwa sababu kwenye mitandao kuna changamoto mno. Yeye kama mchezaji inatakiwa apambanie maisha yake, apambanie malengo yake, apambane hakikisha anapata namba katika timu ya Pyramid. Sio azidi kuongea viongozi wa Yanga wananiombea nirudi. Pambana ili usirudi. Usipopambana lazima utarudi. Yaani lazima tukubaliane. Sasa hivi ligi ya Kongo sio ni imerudi chini kuliko ya Tanzania. Kwa hiyo lazima ukidrop Kongo hamna dili, lazima utarudi Tanzania bara. Ina maana ukirudi Tanzania bara, ukicheza Yanga, ukicheza Simba, ukicheza Azam, jua wewe tayari ushashuka kiwango, kwa sababu umeenda hadi Pyramid, then unarudi tena Tanzania, tayari ushashuka kiwango. Na hii yote ya yote ni kauli nzuri kwa namna moja ama nyingine kwa Fiston Mayele kwa ajili ya kumjenga na kuzidi kupambana zaidi, kuwaonyesha kwamba mimi siwezi nikarudi katika ligi ya Tanzania, napambana ili niende mbele zaidi ya hapo ambapo alipokuwepo. Hii ni kauli ambayo inajenga, lakini usipokuwa na discipline nzuri, usipokuwa na malengo mazuri, hii kauli inaweza ikakutoa Mchezoni kama Fiston Mayele ilivyomtoa, kwa sababu hizi kauli tunasema zinajenga, zinampa mtu ujasiri. Itakiwa hii kauli aliyoipata Fiston Mayele impe ujasiri wa kuweza kuzidi kupambana zaidi ili aweze kujihakikishia namba katika kikosi cha Pyramid. Aisee, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kusikiliza na niwatakie siku njema.